Twaingia sisi wana kampeni la kweli kulieneza kuhusu adui yetu shetani na jinsi anavyopotosha. Rafiki zetu aliyopoteza sasa wadai mashujaa wanaotembea kwa giza, maovu yalikojaa. Siku hizi twayasikia, mengine tukajionea, ya ajabu yanayofanya ndugu zetu kupotelea.
Cheza kadi, cheza kadi zako vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, ningefuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi.
Na sisi nyuma hatuachiki, twakuja tena kwa kishindo. Wazi wazi hatushindiki, mashujaa kupindukia.
Welcome to the Partners in Crime Club. Kwa raha na uhondo tele. Hapa kuna kila kitu, kila bidhaa na bei yake. Bargaining power yako ndio itakayokusaidia. Nyinyi mliokoka mwajona ametuzidi na nini?
Sisi tuko mbele kwa kila njia. Kwanza tumezaliwa upya, pili tumekabidhiwa mausia ya baba wetu. Sisi twawapa bure chakula.
Chakula ni mama wazee na siasa za kijinga, au wale baba wazee na mashairi ya kijinga? Ni mapasta chungu nzima na advice za kipumbavu. Eti don't do abortion, eti stick to one partner juu kuna AIDS. Wacheni kudanganywa. AIDS inamaanisha Adult Ideas Discouraging Sex. Msidanganywe.
Cheza kadi, cheza kadi zako vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, ningefuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi.
Hata sisi tumeokoka, tunasoma Biblia na tunamjua Mungu. Msituletee.
Yeyote asemaye anamjua wala hazishiki amri zake ni muongo.
Haya mahubiri yako yamepitwa na wakati. We are walking in democracy. Kuokoka si mambo ya commandments, maana imeandikwa, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Na ukitaka kuthibitisha, Titus chapter 2 and verse 11.
Imeandikwa pia in Romans 6 verse 1, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Msidanganyike, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. You could do nothing and go on pretending that nothing is wrong, but you have to know and to keep his commandments if you want to be saved. You shall have no other gods before him. Remember the Sabbath day and keep it holy. Honor your father and your mother. You shall not commit adultery.
Yeah, it's okay. I like your sermon, but I can't understand some verses, man.
Cheza kadi, cheza kadi zako vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, ningefuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi.
I know you are in great need spiritually and physically, kama watoto wachanga waliozaliwa. Sasa nyinyi mnatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukuliwa wokovu.
Ah, maziwa ni ya watoto. Afya tunayo sisi. Karibu one madada zetu si haba. Kuna wale walionona, masupu, mafiga 8, sura tamu za power. Kila mtu awatamani. Mhubiri, fungua roho yako, ongea.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Mesaya?
Mhubiri, cheza kadi zako poa. Ni mchezo wa akili huu. Bora tu funga zip tight. Yani mchezo wa kadanda. Usiplay bila njumu, ukiplay bila CD, ha, ngori nayo.
Vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, Fuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi.
Yote wafanyayo gizani, matokeo mchana saa 7. Kila amfuataye shetani kwa masaibu siyo haba. Matokeo ya uasherati, matokeo ya ukahaba, ya ibada za kishetani na maovu siyo haba. Wakati wa Noa watu waliangamia, shetani hakuwaokoa. Wengine Sodoma na Gomora, shetani hakuwaokoa. Adamu baada ya lile tunda, shetani hakuwatetea. Na anawapotosha siku hizi vile vile hatawaokoa. Wale wote wako ndani ya Mesaya kwa hekima wametunukiwa, kwa maadili ni kamili, kwao vipawa sio haba. Njooni mjiunge na vijana wale wameokolewa.
Machali zetu grade 1, lugha wanayo si haba, watakuingiza box. Na bila shaka twajua mwatumezea mate mamanzi wetu wa Githomo tigai gwetua mbũri.
Cheza kadi zako vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, ningefuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi. Cheza kadi zako vizuri, uone hakuna mchezo wa kiroho. Ingelikuwa ni mchezo wa kamari, ningefuata farasi yangu mpaka mwisho niwe mshindi.
Asante sana ndugu mtumishi wa Mungu kwa hayo maneno yako matamu ya kiroho. Sina la ziada ila kubadilisha menendo. Nilidhani nayajua mengi, kumbe nilikuwa kwenye giza.